Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika mtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni asubuhi ya takriban saa 4 katika mji huu wa Dar es Salaam, ndani ya katikati ya jiji hili la Kariakoo, katika ofisi za taasisi pacha ya Khidma na Peace Travel, taasisi ambazo zinajihusisha na kukata tiketi za ndege kwenda maeneo mbalimbali ulimwenguni, lakini pia katika upande wa kiimani zinasafirisha mahujaji na watekelezaji wa ibada ya Umra katika nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo hapa kwa ajili ya kutekeleza ahadi ambayo sisi tuliahidi kama wadhamini ambao tunashiriki katika kuyawezesha mashindano makubwa kabisa ya Afrika yanayoandaliwa na taasisi kongwe ya Al-Hikma Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh Nuruddin Kishki pamoja na rais wake Sheikh Sharif Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal, ambao kila mwaka hufanyika katika uwanja mkuu wa taifa. Na mwaka uliopita mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama Khidma na Peace Travel tulitoa ahadi ya kumfadhili mshindi wa juzuu 20, ufadhili wa kumpeleka katika safari ya kutekeleza ibada ya Umra yeye pamoja na mwalimu wake, kwa sababu safari hii inahitaji maandalizi na miongoni mwa maandalizi ni kumiliki pasipoti, na kipindi hicho kijana hakuwa na pasipoti, basi tukawa tumeacha nafasi ya kufanya maandalizi ya kupata pasipoti. Alhamdulillah amepata pasipoti na sasa safari imewiva. Leo tarehe 10, kesho tarehe 11 alfajiri itakuwa ni safari rasmi ya kutoka hapa kuelekea katika jiji la Madina na hatimaye Makkatul Mukarrama kuitekeleza ibada hii. Na kijana huyu na mwalimu wake wao watakuwa wameweza kushiriki katika hili, na ile ahadi ya taasisi ya Khidma na Peace Travel itakuwa imekamilika. Kijana wetu anaitwa Ali Suleiman Ali pamoja na mwalimu wake Saidi Suleiman Ali. Nina pasipoti zao ambazo ni mali yao, lakini kuna tiketi ambazo tunatoa sisi, tutawakabidhi hapa leo, muona, ili kuonesha ishara kwamba ahadi zinatekelezeka. Na haya tumekuwa tunayafanya si tu kwa taasisi ya Al-Hikma, lakini mwaka jana tulishiriki na taasisi ya An-Nahli Trust Fund ambayo yenyewe inajihusisha na kutoa zawadi kwa watoto wanaoshika nafasi za juu katika masomo yao ya kisekula. Tulimpeleka kijana mmoja anaitwa Usi, muona, ambaye alipata division 1 katika matokeo ya form 4, tukampeleka kwenda kutekeleza ibada ya Umra, alhamdulillah. Lakini tumeenda na Al-Hikma, na majuzi pia tumetoa ahadi ya nafasi moja kwa taasisi ya The Islamic Foundation katika tamasha lao la Miski ya Roho, kongamano lao la Miski ya Roho. Maona, baada ya kuona Emirate wametoa nafasi moja, na sisi tukasema katika udhamini wetu tutatoa nafasi moja, chagueni mtu ambaye nyinyi mnaona anafaa kwenda. Maona sisi nafasi hiyo ipo, tutaweza kumpeleka. Kwa hivyo tunaamini kwamba huu mwanzo tumeanza na taasisi ya Al-Hikma, tutaendelea kushiriki pamoja nao kwa kadri ya vile Allah atakavyotuwezesha, muona, katika masala mazima ya kukipeleka mbele na kukinyanyua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwafanya vijana pia wapate hamasa na moyo kwamba wanahifadhi, lakini kuhifadhi kwao si tu kuwa wamepata baraka ya kuhifadhi Qur'ani na thamani ya kuhifadhi Qur'ani, lakini pia wanaipata dunia, kama kwenda kutembea, ukienda Makka, ukienda Madina, achilia mbali kwamba umeenda kiibada na faida ya ibada inapatikana, lakini pia unakuwa umeosha macho, kwa sababu unakuwa umeenda katika miji mikubwa mitukufu kuliko yote katika dunia hii ambayo sisi tunaishi nayo. Kwa hivyo namkabidhi kijana pasipoti yake pamoja na tiketi. Kangu hapa yupo katibu wa taasisi ya Al-Hikma, ndugu yangu Al-Akhi Abu Rahma Abdurrahmani Masawe, lakini pia yuko mwenyekiti wa taasisi yetu ya Khidma pamoja na Peace Travel, ndugu yangu Al-Akhi Zulfikar Osman, na katikati hapa ndio yuko kijana wetu Ali Suleiman Ali. Hii ni tiketi inayoonyesha kwamba atatoka hapa kuelekea Cairo, na baada ya Cairo ataenda Madina, na ataondokea katika jiji la Jidda kupitia Cairo kurudi Dar es Salaam. Kwa safari kutoka hapa ni tarehe 11 kwa maana ya alfajiri ijayo, na kurudi ni tarehe 21 mwezi huu wa 12. Na hii nyuma hapa ni passport, nini ni visa. Maona ni visa ya kuonesha kwamba tayari ameruhusiwa rasmi kuingia katika nchi Ya Saudi Arabia. Alhamdulillah, ipo mkononi, umeona kama ambavyo tunaiona, na hapa tuna passport yake, umeona, ambayo tayari iko tayari sasa kwa kusafiri baada ya kuwa imevipata viambatanishi hivi vyote kwa pamoja. Ninamkabidhi kwamba ishara amepokea na aende akajiandae sasa na maandalizi ya safari insha Allah. Na huyu ni Bwana Saidi au Ustadhi Saidi Suleiman Ali ambaye ni mwalimu wa Ally Suleiman Ali. Kama ilivyo kwamba mwalimu kafanya kazi na jitihada ya kumhifadhisha kijana, na yeye pia vile vile aipate hii bahati kwa sababu anastahiki muona kupewa tuzo. Sisi tunaamini kwamba hii tuzo si kubwa, lakini kwa kwenda kuizuru miji miwili mitukufu kwa mwalimu huyu kupitia kazi nzito aliyoifanya kwa kijana wake, ni miongoni mwa vitu ambavyo kidogo vitampoza moyo kwa kazi nzito aliyoifanya, lakini pia kumpa hamasa kwa vijana wengine. Kwa hivyo naye pia vile vile tunamkabidhi tiketi kama ambavyo inaonekana hapa, ambayo imekamilika, muona, lakini pia nyuma ina visa, muone, ambayo itamwezesha kuweza kuingia katika nchi ya Saudi Arabia, muona kama ilivyoainishwa, muone, lakini pia na pasipoti yake ambayo iko tayari kwa ajili ya safari. Na yeye pia vile vile ataambatana na kijana wake, muona, lengo ni kwenda kufurahikia matunda ya kazi nzito aliyoifanya. Allah amlipe kheri na walipe kheri walimu wote, na hii ni ushajisho kwa walimu wote wanaofanya kazi ya kuhifadhisha vijana Qur'ani kwamba hatutowasahau katika kuwapa tuzo, kama ambavyo vijana wanapewa muona hamasa ya zawadi, lakini pia na wao walimu watapewa hamasa ya zawadi tukishirikiana na taasisi pendwa ya Al-Hikma Foundation. Naam. Naam, kama ambavyo tumekabidhi visa na tiketi kwa kijana wetu Ally Suleiman Ali, lakini pia kwa mwalimu wake, muona, na hii kama ambavyo nimeeleza kutokana na kuweza kuhifadhi kushika nafasi katika washindi wa juzuu 20. Sasa hivi ni nafasi sasa nimwachie katibu wa Al-Hikma, muona, ndugu yangu Abdurrahmani Masawe, ili na yeye Abu Rahma aweze kuongea kwamba wamethibitisha kupokea kwa hivi, muona, vitu ambavyo sisi tulivitolea ahadi, na sisi tunaahidi kwamba tutashirikiana na taasisi ya Al-Hikma katika kukipeleka mbele kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anapasa kushukuriwa kwa kila hali. Mimi naitwa Abdullahi Abdurrahman Masawe, ni katibu wa taasisi ya Al-Hikma, taasisi ambayo inafanya mashindano makubwa sana kila mwaka, na mwaka huu mnamo mwezi Mei tarehe 19 ilifanya mashindano makubwa pale katika uwanja wa Taifa, mashindano ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli ndio aliyekuwa mgeni rasmi pale, na washindi mbalimbali walitokea, washindi wa juzuu 30, juzuu 20, juzuu 10, juzuu 5 mpaka juzuu 1. Leo ni makabidhiano ya mshindi wa juzuu 20, kijana ambaye anaitwa Ally Suleiman Ali, ambaye kama nilivyoshuhudia tupo katika ofisi za Khidma and Peace Travel Agency ambayo iko katikati ya jiji hili la Dar es Salaam, na pembezoni kwangu ukiwa kuna mwenyekiti wa taasisi hiyo, lakini pia upande wangu wa kulia yupo Sheikh Harun Jumaan Kapama ambaye yeye ni mmoja katika mashehe wanaoongoza taasisi hii, na kama alivyosema Sheikh Haruna kwamba leo insha Allah usiku wa leo kuamkia kesho, basi taasisi hii itakuwa inawasafirisha watu ambao wanakwenda kufanya umra. Miongoni mwao ni kijana huyu ambaye alishinda juzuu 20, mshindi wa kwanza juzuu 20 sambamba na mwalimu wake. Kwa hiyo sisi kama Al-Hikma ambao tunaandaa mashindano haya, lakini pia kwa kushirikiana na wadau wetu kama Khidma na Peace Travel, tunatoa shukrani za dhati kabisa, na kwa kweli mtazamaji tunaweza kusema kwamba Al-Hikma ikishirikiana na wadau wake basi huwa ikiahidi inatekeleza. Kwa hiyo niwahusie tu kwa yule ambaye anataka safari za umra, safari za haj, basi ni vizuri wakawa na Khidma na Peace Travel Agency.
Sasa nimkaribishe mwanafunzi naye aweze kutuambia amefarijika vipi kupata passport yake, kwa sababu alikuwa hana passport kwanza, lakini pia na kupata tiketi yake pamoja na visa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata nafasi hii ya kwenda Umra, nafasi ambayo watu kibao walikuwa wanaitafuta kama hii, ila Mwenyezi Mungu amejalia nimeshinda mashindano ya Qur'ani, mashindano ambayo yameandaliwa na chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation, taasisi inayosimamiwa na Sheikh Nuruddin Kishki na rais wake
Sheikh Abdul Qadir.
Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal. Nafasi hii ya Umra nimeipokea mimi.
Naam. Naam, shukran. Kama furaha unavyoshuhudia imezidi kiwango mwanafunzi wetu. Hebu soma basi matasar min al-Quran angalau aya mbili tu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Naam, ni mwanafunzi huyu Ally Suleiman Ali ambaye ni mshindi wetu wa juzuu 20 katika mashindano yaliyopita. Hivi sasa basi tunaye mwalimu wake hapa. Kwanza jitambulishe kwa jina.
Kwa jina naitwa Said Suleiman Ali, nikitokea Buguruni na madrasa yangu ni Almadrasa Ar-Rahman.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa natoa shukrani za dhati kulingana na nafasi hii ambayo tumeipata insha Allah, kwa sababu ni nafasi adhimu.
Ndio.
Kwa shukrani ziende kwa Mwenyezi Mungu wote insha
Inshallah. Labda unaona furaha gani, anazungumziaje kupata na mwanafunzi wako kupata nafasi na wewe mwenyewe kupata nafasi?
Allah. Ni furaha kubwa sana, kwa hivyo sina maelezo zaidi isipokuwa ni kushukuru Mwenyezi Mungu tu insha Allah. Mwenyezi Mungu nao awajalie taufiki hao wenye kutoa hizi nafasi insha Allah.
Na mpenzi mtazamaji, basi inshallah hivi sasa basi tupate neno lolote kutoka kwa Mheshimiwa Zulfikar ambaye yeye ni mwenyekiti wa Khidma na Peace Travel Agency, ambao leo hii tuko ofisini kwao wakikabidhi tiketi za mshindi wa juzuu 20 pamoja na mwalimu wake za kuelekea katika ibada ya Umra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Nikiwa naitwa Zulfikar Osman, mwenyekiti wa Khidmat Islamia pamoja na mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Peace Travel. Alhamdulillah, sisi tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala leo kwa kutimiza ile ahadi tulomtolea kijana wetu Ali pamoja na mwalimu wake. Na hii ahadi tulioitoa na tunaitimiza, na vile vile Allah akituwezesha mashindano yanayokuja itakuwa hivyo hivyo kwa mshindi wa juzu 20. Ahadi yetu ni itakuwa ile ile, yeye mshindi na mwalimu wake watakwenda umra itakayokuwa ya mwakani. Mwenyezi Mungu atuwekee hai na atupe afya njema. Alhamdulillah, vile vile tunashukuru sana taasisi Al-Hikma chini ya Sheikh Nuruddin Kishki pamoja na Sharif Abdul Qadir Al-Hadal. Tunawapa pongezi kwa kutayarisha hayo mashindano leo vijana wa Kitanzania, na tumeshuhudia vijana kama wawili watatu wamechukua nafasi nzuri sana. Sina zaidi ya hilo. Inshallah Mwenyezi Mungu awapeleke salama, warudi salama.
Naam, shukran sana. Ni mwenyekiti huyo wa taasisi hizi mbili zote za Khidma na Peace Travel Agency. Basi kutoka katika ofisi hii ambayo taasisi hizi mbili zina makao yake makuu hapa, sina la ziada, lakini niseme tu kwamba kwa safari za Umra na Hija basi jaribu Khidma pamoja na Peace Travel Agency. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.